Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, ndugu zangu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya halmashauri ya walei na kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru kwanza kabisa Mhashamu Askofu kwa kuja parokiani kwetu Mikocheni na kuwapatia vijana wetu sakramenti ya kipaimara. Parokia yetu ni ndogo sana kwa maana ya wingi wa watu. Vijana uliowapatia sakramenti hii ya kipaimara ni 25 tu. Tunafahamu kwamba zipo parokia nyingi zenye watoto 100 au hata zaidi ambao wanapewa kipaimara kwa wakati mmoja. Lakini pamoja na uchache wetu huu, bado umechagua kuja kwetu kuwapatia vijana hawa wachache na kukwenda kule ili kuja kututia moyo sisi wana Mikocheni pamoja na uchache wetu. Tunakushukuru sana Mhashamu. Pili, kwa niaba ya wana Mikocheni napenda kumshukuru sana sana Baba Paroko kwa huduma mbalimbali za kiroho anazotupatia waamini wa Mikocheni. Tunafahamu ubunifu wa paroko wetu pamoja na kuanzisha ibada ya watoto ili waweze kupata yale yanayolingana na umri wao. Amekuwa mbunifu kiasi kwamba katika mitihani ya watoto amewashirikisha na wazazi, ili pale watoto wanaposhindwa kujibu maswali, wazazi wajibu maswali hayo. Kitendo hicho kimewafanya wazazi wengi kusoma katekisimu kama vile wanaanza kupata tena komunyo ya kwanza na kuwafanya kuendelea kuifahamu imani yao. Tunakushukuru sana Baba Paroko. Tunawashukuru masista na katekista kwa kuwalea watoto wetu, kuwafundisha kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Kazi hii haikuwa rahisi, hasa ukizingatia baadhi yetu sisi wazazi hawatuwafundishi vizuri watoto, na hivyo wanakuja wakijua kitu kidogo sana kuhusiana na imani yao. Kwa hiyo masista wanakuwa na kazi kubwa sana ya kuwafundisha watoto hawa. Tunatambua kazi hiyo iliyo kubwa mlioifanya kwa kipindi cha mwaka mzima, na tunaomba sana mzipokee shukrani zetu. Kadhalika tunawashukuru watoto wetu kwa kujifunza kwa nguvu zote yale yote mliyofundishwa na masista pamoja na katekista. Mliweza kuwa mnatoka nyumbani na kutoroka kuishia mtaani, lakini mlivyolelewa mliona haya hayafai, na hivyo mmehudhuria mafunzo yote mpaka mmeiva, na leo tumeshuhudia kwa ninyi kupewa sakramenti hii ya kipaimara. Hongereni sana. Napenda kuwashukuru pia wazazi wa watoto hawa kwa kuwalea watoto hawa katika maadili mema. Walau mmetimiza ahadi yenu mlioifanya wakati wa sakramenti ya ndoa ya kuwapokea na kuwalea watoto wenu kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa. Bado kazi ni kubwa, hawa ni watoto. Kuna changamoto nyingi sana hasa za kukimbilia makanisa haya yanayoanzishwa siku hizi. Tunawahimiza muendelee kuwashika na kuwaongoza ili waweze kukamilisha vizuri wito wao walioitwa tangu walipobatizwa na leo wameimarishwa. Mwisho kabisa, napenda nikuhakikishie Baba Askofu, tutajitahidi kushika kwa moyo wetu wote na kwa msaada wa Mungu yale yote uliyotuambia na katika homilia yako, ili siku ya mwisho lile juya lililotupwa baharini litakapokuwa limekusanywa, basi tuhesabiwe pamoja na wale wenye haki. Tunakushukuru sana Baba Askofu tena kwa kufika kwetu, Tumsifu Yesu